Ulizani sitokupata? Ungenikimbia mpaka lini? Nono, nilikuchukulia kama mdogo wangu, nikakupeleka kwa sponsor wangu, ila ukanigeuka ukamchukua wewe. Sasa leo nataka iwe fundisho kwa watu wote wenye tamaa kama wewe.
Kata. Pole sana. Kiukweli mimi siwezi kukusaidia, maana hiyo ni jinai. Maana nikifanya hivyo nitaingia kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Kama unavyojua, serikali ina mkono mrefu sana. Labda cha kukushauri, kama una mtu ambaye yuko mbali na hapa, kimbia kwa ajili ya usalama wako.
Mimi nadhani wewe unielewi. Mi maisha yangu yote yako hapa, kila kitu changu kiko hapa, marafiki zangu nilosoma nao, kampani yangu yote iko hapa. Sina mtu yoyote aliye mbali na hapa ambaye naweza nikamwomba msaada nikaenda kuishi kwake. Sina. Yaani mimi naiona jela hii hapa, mimi naenda kufia jela.
Sikia, kwa nini usiende kwa Zai Dar es Salaam?
Alafu kweli sikuwa na hilo wazo kwa sasa, lakini sasa sina namba yake.
Mimi ninayo, nilipewa na Dazuo.
Ah, utakuwa umenisaidia sana. Yaani umenisaidia sana.
Wewe babu, nimekupa mzigo kete 100, unaniletea shilingi 3,000. Unanichukulia poa sio? Sasa sikiliza mwanangu, kuna option hizi mbili, unipatie pesa yangu au urudishe mzigo wote.
Oa Gozi, mwachie dogo namuumiza huyo.
Kwenye gengi yangu kauli ni moja tu, kodake makade kenda kende, huruma sio malezi. Au inakata kona?
Haikati.
Inakata?
Haikati.
Tula. Wewe unatoa hiyo hela utoi?
Gozi, kuna mzigo wa magunia 4 yameingia, ila matatu yashachukuliwa. Kwa hiyo limebaki gunia moja. Nataka nikupatie.
Baridi.
We chula. Sikia we manzi. Mi huwaga sinaga story sana. Nipatie simu yangu. Solola basi.
Oh, dada. Sikiliza mwanangu. Hebu mwachie huyo demu atembee.
Oa, sema Gozi unazingua askari wangu. Wewe mwenyewe kila siku ndo unasemaga huruma sio malezi. Mbona unataka kumlea huyo mchumba vipi? Unamtaka nini?
Wewe mwanangu, mbona filimbi inakuwa mingi? Nimekwambia mwachie huyo demu atembee, mrudishie tambo lake.
Mwizi! Mwizi jamani! Jamani, simu yangu! Mwizi! Nisaidieni jamani, mwizi!
Kwa nini unanifuatilia?
Lazima ulipe.
Mimi na wewe hatujawahi kufanya biashara yoyote ile. Sasa unataka kulipwa kitu gani?
Umeleta dharau. Kwa nini umempiga mdogo wangu Abduli?
Kwa hiyo wewe ndio umetumwa uje kulipa kisasi. Samahani dada, kama sikosei nimekusaidia muda sio mrefu uliopita, au nitakuwa nimekufananisha?
Hapana kakaangu, hujanifananisha. Ndio mimi.
Sasa kwa nini uko hapa alafu umekaa kinyonge? Kuna matatizo gani?
Kiukweli kakaangu, umenisaidia pale muda uliopita. Nilivyokata kona, kuna bodaboda alipita, walinikwapua simu yangu. Na hapa nilikuwa naenda kwa mwenyeji wangu, hivyo namba zote ziko kwenye simu, siwezi kumpata na sijui naenda wapi kwa sasa.
Unatokea wapi?
Inatokea Tanga.
Na labda unakumbuka namba za mwenyeji wako yoyote ili mradi niweze kukusaidia sehemu mbili?
Hapana, sikuzika kwenye kichwa, kwa hiyo yani nilikuwa nazo tu kwenye simu, hivyo sikumbuki hata namba moja.
Upo tayari nikusaidie?
Nitashukuru sana kakaangu, maana naona kama kiza kinaingia na sijui nitaenda wapi.
Sawa. Mimi siishi mbali na hapa. Tunaweza tukaenda kwako.
Sawa.
Asante. Mazingira ya hapa na wewe ulivyo ni vitu viwili tofauti. Hivi hapa ni kwako au umepanga?
Yeah. Mi naona ingekuwa vyema tukafahamiana kwanza. Naitwa Gozi, mtoto wa mzee Gwaimani Mpululu.
Naitwa Hanifa.
Jisikie upo nyumbani.
Shukrani. Lakini nilikuuliza swali, hujanijibu. Au nimekukwaza?
Hapana, wala hujanikwaza. Hapa ni kwangu, japokuwa sio sehemu ambayo nimeitengeneza kwa pesa yangu. Ni urithi wa wazazi wangu, na nimekabidhiwa hapa kutokana tu nilikwenda kinyume na matakwa ya wazazi wangu. Familia yangu ilikuwa ni ya watu wenye uwezo sana, lakini walikuwa ni watu ambao wanaishi katika misingi ya imani. Namaanisha walikuwa ni watu ambao wanaipenda sana dini, isipokuwa mimi peke yangu. Katika makuzi yangu nilikuwa ni mtu ambaye nikijiunga na magenge ya wahuni na wavuta bangi. Hivyo hata ilipofikia hatua mimi kwenda jela, familia kwa ujumla ilinitenga, na ili wawe mbali na mimi wakaamua kunikabidhi hii nyumba. Haikupita muda mrefu wazazi wangu walifariki kwa ajali mbaya ya gari, na kinachoniuma zaidi, wazazi wangu wamekufa wakati ambao hawana radhi na mimi. Natamani ningeishi maisha ambao walikuwa wanahitaji wazazi wangu, lakini sidhani kama nitaweza tena kutokana na aina ya maisha ambayo ninayoishi sasa hivi. Sio aina ya vitu ambavyo natamani kuvikumbuka kwa sababu vinaniumiza sana. Okay. Anyways, ngoja nikukuletee kinywaji.
Asante. Angejua ninavyoitamani hiyo pombe, angenipa tu nikate. Kwa jinsi nilivyokuwa na mawazo, huenda ningekaa sawa.
Mbona unywi?
Gozi,